Kwa majina ni Usiku wa Manane. Tumetembea katika mtaa na tuko na minister fulani hivi majuzi amechaguliwa kama minister wa health. Hii inaitwa Aden Dwale. Aden Dwale. Aden Dwale, umechaguliwa na bado watu wanaumia, tunaumia katika mahospitali. Haujapanga madawa sasa mpaka madawa za ukimwi zimepunguka, zimepunguka na hujapanga kazi. Watu wanatembea wakipigwa na upepo, na wewe mwenyewe ndio ulipewa hiyo priority ya kutuhudumia sisi kama Wakenya. Manake ama wewe unajua wewe ni mtu wa miraa, na ama umegeuza mambo ya health umepeleka kusupply miraa.
Nani huyo?
Supply Aden Dwale. Aden Dwale, tafadhali, watu wanaumia katika mahospitali zetu, katika mahospitali zetu. Mkiwa na magavana zote, kaeni chini kama serikali ya Kenya. Hospitali zote hatujui ni mnauza madawa huko ama didini. Hatuna amani, hatuna amani. Unapeleka mtu, mtu anakufia hapo, sijui ni kama Kenyatta National Hospital pia anatengeneza biashara na maiti, vitu kama hizo. Tunataka matibabu katika taifa letu la Kenya. Aden Dwale, anza kuleta madawa sawa sawa.
Leta madawa.
Leta madawa tafadhali, siku manane.
Na tukubembelezi.
Na Selasia, bado niko na wewe.